Emotional gender based violence.
Mhm.
Emotional gender violence ni ya hisia, hisia ya kuwa threatened, ya kushtuliwa, ya kubuliwa, usinionge nini, ya kuongeleshwa vibaya, umeona, ya kuwa belittled, umeona, all that by mtu ambaye unampenda pia.
Okay. Mhm. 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 Okay.
Emotional gender based violence pia ni kwa intimate partner violence ya wale ambao wanapendana, either wako pamoja ama wameachana.
Mhm. Ama hawako.
Na sana sana iko kwa sababu tunasema physical haianzi bila emotional.
Okay. Mhm.
And it can be verbal and non-verbal.
Yeah.
Anaweza kuangalia tu, lakini vile anakuangalia sikiba, yes, kana hapa si kuzuri.
Ukajijazia mwenyewe.
Alafu sana sana watu wanasema pia sisi wanawake tunachangia sana kwa hii emotional gender based violence.
Okay.
Kumpigia mume wako kelele kila masaa, kumwongelesha na fujo, kumtukana, kumwambia hana maana, yani just because of labda pesa ama issue ndogo ndogo.
Mhm.
Alafu mwanamume mwenyewe unaweza unaenda, kuna ile tabia Waswahili anasema unaanza unamwambia nipige nipige, si ndio? Kama wewe mwanaume kwa kweli, exactly.
Nipige kama wewe ni mwanamume kweli. Ah, sasa naye mwanamume atakukuonyesha.
Sasa lakini pia tunasema wanaume wajizuie hizo emotions zao, wajizuie kuwa na temper za haraka.
Mhm. Mhm.
Mwanamke akikufanyia hivyo, afadhali utoke nje uende ukapate, yes, kuliko umchape, kwa sababu ukimchapa kwa sheria yetu ya GBV hakuna yeye ndo alianza, wewe ndo utachukuliwa sheria.
Ama uondoke tu. Mhm. Sheria. Mhm.